Bwana ni mwema
Wakati
Wakati wote
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo la wiki hii ni mapambano Yerusalemu. Tumeangalia mapambano katika hekalu na mti uliolaaniwa. Tumeona pia kuhusu kuingia kwa Yesu kwa ushindi Yerusalemu. Leo somo la Jumanne linasema ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Basi kabla tujaanza, kaka Brian, tupatie ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Wasaa huu tunapoanza mjadala huu, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Leo tutakuwa kwenye Marko 11 mstari wa 27 hadi 23. Labda nielezee kwa ufupi hapa. Kuna mjadala hapa ambao ulitokea kwa kati ya Yesu na viongozi wa dini ambao walikuwa wameleta hoja hapa wakiwa wanamuuliza kwamba ametoa wapi haya mamlaka. Tunaona kabla ya hapa kulikuwa na tendo kwamba alikuwa anawafukuza wale wafanyabiashara nje ya hekalu, ambalo sio kitu alikuwa anakifanya mara ya kwanza. Tumegundua kwamba ni mara ya pili alikuwa anakirudia hicho kitu, kwamba kuwafukuza hapo nje, kwamba wasifanye hizo biashara, wasifanye hekalu lake kuwa pango la wanyang'anyi. Sasa wakawa wanajiuliza huyu mtu ana mamlaka gani, alafu ukizingatia kwamba kitu hicho kimetajwa kwenye Isaya na Yeremia. Kwa hiyo ni kama vile kuna kitu anaashiria hapa, wakawa wanamuuliza ni kwa mamlaka gani. Lakini tunaona hili swali halikuwa tu swali lolote, lilikuwa swali la mtego, kwamba jibu lolote ambalo angetoa, angesema mamlaka yake ni kutoka kwa Mungu, angepata swali jingine, na pia wangepata mashtaka ya kumfungulia, na pia kama angesema anatoka kwa mwanadamu, ndo kabisa wangepata sehemu ya wangemfukuza kabisa na vitu vyake vyote ambavyo amevifanya kabla ya hapo.
Mfukuza.
Basi Yesu kwa kuona mtego huo, naye akaona awatege pia. Jambo la kufurahisha kidogo hapo kwamba akawauliza kwamba ubatizo wa Yohana Mbatizaji umetoka wapi? Na wenyewe sasa wakaona wajadili kwamba sasa tuseme umetoka wapi, tujibuje? Tukisema umetoka kwa Mungu, atauliza kwa nini hamkuamini? Wakisema umetoka kwa mwanadamu, haitaaminika kwa sababu huyu ni nabii na watu wote walikuwa wanakubali kwamba Yohana Mbatizaji ni nabii, na wanaweza hata wakakamatwa wakaonekana sasa hawa ni watu wa uongo kweli kama Yesu alivyokuwa anasema. Wakaona basi wafanyeje? Waseme kwamba hawajui. Na hapo Yesu pia alikuwa na majibu yake kwamba akasema kwamba sasa na mimi sitajibu kwa sababu na nyie mmesema hamjui na mimi sitawajibu, akijua kwamba wanajua. Kaka Boniface, ni sio msemaji sana, hebu sema neno hapo katika hilo somo la Jumanne.
Naam. Asante, nadhani umeeleza vizuri sana kwamba Yesu anakumbana na swali nani amempa mamlaka, na analipangua swali namna hiyo kwamba anaweka wazi kwamba kama vile ilivyokuwa kwa Yohana, maana Yohana pia alitangaza kwamba Yesu ni Masihi, akieleza kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu kama waliamini habari ya Yohana Mbatizaji na utume wake, basi ilikuwa wazi lazima waamini habari ya Yesu. Lakini Yesu anakwenda mbali zaidi, anatoa mfano ambao ni wa ajabu kidogo wa shamba la mizabibu. Mkulima ambaye amepanda shamba la mizabibu akazungusha fensi, akaweka nini, anasema ni mnara katikati, akachimba nini, shinikizo, alafu akawaweka wakulima. Alafu muda wa mavuno umefika, anatuma wafanyakazi, wale watu wanamnyima, wanawatendea vibaya wale wafanyakazi, anatuma wengine zaidi, wote wanatendewa vibaya, wengine wanauawa. Akatuma mtoto wake, anasema labda watamstahi mwanangu, lakini naye walipomuona tokea mbali wakasema huyu ndiye mlisi, kwa hiyo tumuue ili kwamba huu ulisi uwe wetu. Lakini tunaona, kwa hiyo Yesu anaweka picha ya mazingira ya Wayahudi kwa ujumla kwa lugha ya picha, maana shamba la mizabibu, huu mfano pia uko kwenye Isaya 5.
Yeah.
Shamba la mizabibu ni Israeli ambayo inawakilishwa hivyo na Yuda. Mungu alikuwa amepanda akitamani kupata matunda kutoka kwake, na ule mnara nao usema ni hekalu, ikiwa katikati limeanzishwa pale, Mungu aliweka na huduma pale, ikiwa kitovu cha kazi ya Mungu ya upatanisho duniani. Lakini haikuwa kama Mungu alivyotegemea. Viongozi wa kidini muda mrefu Israeli imewatendea vibaya manabii ambao Mungu aliwatuma. Tunaona manabii mbalimbali wakiuawa, akiwemo hata Isaya anayeandika habari hizi, Yeremia pia amekumbana mateso. Wengi wametendewa vibaya katika Israeli, hawakuwaamini manabii waliotumwa kwao. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa ameuawa. Kwa hiyo lakini Yesu pia anapokuja wakati huu sasa, Yesu anaongea hiki wakati huo Mafarisayo na waandishi wanapanga njama za kumuua. Kwa hiyo Yesu anapiga picha ya kile ambacho wanakwenda kukifanya, akiwaonya kabla hakijatokea ili wajihadhari na kile ambacho kinatokea. Maana wao wanamuua ili wanasema kwamba ni afadhali mtu mmoja afe ili nchi iwe salama. Na ndicho hao wakulima wanachofikiri kwamba tukimuua huyu basi hili shamba litakuwa letu. Na namna niishie hapo kwa
Kaka Brian, je, tuambie unapata nini hapo?
Kwa somo la siku hii ya leo kuna mambo mengi ya muhimu na ya kuzingatia pia. Yesu anaanza kumuuliza Yesu kwamba anatenda haya kwa mamlaka gani. Unajua, nikajaribu kutafakari maisha ya Wakristo wengi. Sana wengi tunamkiri Yesu kuwa ni mwokozi wetu. Lakini wengi huwa hatumkubali kama Bwana ndani ya maisha yetu. Yaani unajua tukimkiri kama mwokozi kweli tunakubali kwamba ametukomboa. Lakini tukimsema yeye ndiye Bwana, maana yake tutatii mamlaka yake. Huenda ndio maisha ya Wakristo wengi. Hatutaki kutambua mamlaka ya Mungu juu ya kile ambacho anasema kwenye maisha yetu.
Ndio.
Ni kitu ambacho pia nakiona hata kwa hao Mafarisayo. Yaani wanampokea Yesu huyu kwa furaha anapoingia Yerusalemu na vitu kama hivyo. Lakini pale ambapo anaanza kuwakosoa, nao anaanza kumuuliza, haya mamlaka unayatoa wapi? Wakati walikuwa washamtambua kwamba huyu ni mwana wa mfalme, wanamkaribisha kama mfalme. Lakini pia inatuambia nini kama Wakristo? Pale ambapo utasimamia ukweli, mara nyingi pia utakutana na changamoto kama hizi. Kwamba utaulizwa kwa mamlaka gani unafanya hili. Yaani wewe unasimama ukweli ambao hata Wakristo wengine wanaifahamu, lakini kana kwamba wanakutilia shaka. Lakini pia ukija kuangalia kwa somo la wiki hii, Yesu anaonya Mafarisayo mbele kwa hatua ambazo atachukua. Kumbuka anapotumia mfano huu wa mzabibu, hawa wakulima wanamuua mwana wa mwenye shamba.
Mwenye shamba.
Mwenye shamba.
Lakini hawa Mafarisayo bado hawajamuua mwana. Ni kana kwamba anawaonya kwamba mtakachokuja kukifanya kitakuwa sawa sawa na hichi hapa. Anawapa onyo kama kuna wakugeuka wageuke sasa hivi. Ni kitu ambacho pia anawapa onyo la mbele kwamba kitakachokuja kutokea ni hichi. Lakini kama unataka kujiokoa basi anza kufanya matengenezo kuanzia sasa.
Naona ni mafundisho makubwa sana ambayo umeyasema hapa kaka Brian. Basi tuyapokee haya maonyo ambayo tumeyapata katika masomo haya kwamba tumkiri Yesu na pia tuepuke haya mambo ambayo tunaona hawa wenye wafanyakazi waliowafanyia watu wenye mzabibu.
Yeah, mwalimu kabla hujafunga hapo, kuna kitu pia, kuna mantiki moja ya ajabu sana ambayo tunaweza tukawa nao katika maisha.
Hebu nafasi.
Tunaona hawa wapangaji wanasema kwamba wakimua mwana wa huyu mkulima basi wao watakuwa walisi wa mwenye shamba. Wanafikiri ni suluhisho, lakini tunaweza kutambua kwamba kitu ambacho sio kweli. Maana yeye mwenyewe yupo, lakini pia anaweza kuwa na familia kubwa zaidi ya huyu mtoto ambao anaweza kuwa walisi. Kwa hiyo wakati fulani tunaweza tukatafuta salama katika vitu ambavyo haviwezi kutupatia usalama, tunajifariji bure. Tunaepuka njia ya matumaini ambayo inatolewa, lakini tunaona uvumilivu wa mwenye shamba. Kwa sababu kama ni mtu wa kawaida ameshatuma onyo la kwanza, mtu wa kwanza, wa pili na wengine kadhaa, lakini wanatendewa vibaya, lakini anavuka katika uhusiano ule kwamba nikimtuma mwanangu basi atamstahi, huyu ndo ni kama mimi mwenyewe niko pale, maana huyu ni kama ananiwakilisha. Lakini hawakuweza hivyo. Na sisi kadhalika tufikiri katika maisha yetu kwamba Mungu namna gani anavyochukuana nasi katika maisha yetu.
Tupa nafasi.
Tunapewa nafasi kadhaa mara nyingi, mara nyingi, na wakati fulani Mungu anafunua zaidi wema wake kiasi kwamba tunaona mkono wa Mungu, lakini mara nyingi tumeishia katika dhambi.
Basi haya mafundisho yaendelee kuwa moyoni mwetu na Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha. Basi natuombe. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako na maonyo yako na mafundisho yako yaliyopo katika neno lako Bwana. Nakushukuru kwa sababu umeendelea kutuongoza na tumeweza kusikiliza maneno yako. Endelea kutukumbusha kusoma neno lako na pia tukayatende hata yale tunayojifunza. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.